Bwana Yesu.
Naona una furaha kabisa siku ya leo mama.
Mimi na furaha kabisa kuzindua hili kanisa hili la TAG. Kwa kweli nina furaha kubwa. Na mimi nimetoka wapi? Itagutwa.
Sio mkazi wa hapa.
Hapana, nimetoka Itagutwa, jina langu Beatrice Mgao.
Okay. Ubarikiwe sana mama.
Naipenda huduma yangu.
Ubarikiwe sana. Wewe ni mpambaji, maana naona mnapamba hapa.
Ndio hapa ninapamba Beatrice Mgao, na huyu ni mjukuu wangu naye ni Beatrice Chaula, mimi Beatrice Mgao.
Aisee, ubarikiwe sana mama.
Amina.
Watazamaji wetu ni akina mama wako wanafanya maandalizi, na nyuma kama mnavyoona ni watoto wanafagia, wanatengeneza mazingira ili kusudi yakae vizuri. Haya yote ni maandalizi kwa ajili ya kesho, kwa ibada ya shukurani ambayo anakwenda kumshukuru Mungu kwa hapa ambapo ameweza kuwafikisha. Mtazamaji, shughuli bado inaendelea na bado inaendelea kuzungumza na washirika wa kanisa hili la TAG Mfyome, na aliyoko mbele yangu ni mzee wa kanisa, naona ameshikilia madumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina baba, habari za kazi?
Ni nzuri, pole na kazi.
Asante, Mungu ni mwema kwa kweli.
Naona shughuli inaendelea.
Ndiyo, ni kweli Mungu anatusaidia.
Hebu tuambie mpaka hapa sasa, mpaka hapa maandalizi yamefikia wapi?
Kwa kweli tunashukuru Mungu, maandalizi yanaenda vizuri. Mpaka kufikia kesho mambo yatakuwa safi kabisa.
Okay.
Ndiyo.
Na mnategemea wageni gani ambao umewalika watakuwepo katika shughuli ya kesho
Kiukweli wakiwepo wachungaji watakuwepo hapa na kwaya mbalimbali zitakuwepo hapa kwa ajili ya kutusapoti ili mambo yetu yaende vizuri.
la kanisa hili?
Kiukweli bado milango nafikiri madirisha bado ndai wakati mwingine na mpaka tunahitaji kusaka fyumo ndani. Kwa hiyo yeyote mwenye mapenzi mazuri na anayependa kufanya kazi ya Mungu pamoja na sisi kwa kweli tunamkaribisha.
Okay. Kwa anaye kutazama kupitia chaneli yetu ya NYTV kwa mbali kabisa, unaizungumziaje tukio zima la kesho?
Kiukweli ni tukio kubwa ambalo halijawahi kutokea, ni la kihistoria. Tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Amina, amina.
Amen.
Basi Mungu akubariki, endelea na shughuli zako kama kawaida.
Amen. Asante sana, asante sana.
Amina, amina.
Mungu akubariki.
Asante sana.
Amen.
Na mtazamaji wetu wa NYTV, haya ni maandalizi ya ibada ya shukurani ambayo itafanyika kesho katika kanisa hili la TAG Mfyome, na hapa ni akina mama wako wanafanya maandalizi, wako wanapamba, wako ambao wanapamba, wako ambao wanafagia kama unavyoona, wako ambao wanapanga viti. Hii yote ni kwa ajili ya maandalizi ya siku ya kesho. Kanisa la TAG Mfyome linaloongozwa na mchungaji Ephraim Maondo. Leo hii wanamshukuru Mungu, kanisa bado halijakamilika, bado madirisha kama jinsi ambavyo unaweza ukaona, madirisha bado hayajakamilika na milango bado haijakamilika na chini bado hawajapiga tiles, kwa maana kwamba bado ni udongo, lakini wameona kwamba waingie hivyo hivyo wamshukuru Mungu kwa maana aliyewawezesha kufikia mahali hapa, wana imani kabisa atawawezesha kuweza kukamilisha mahali paliposalia. Hii ni NYTV. Tuzungumze na mama mmoja. Mama, hongera sana. Habari za leo mama?
Nzuri.
Unaitwa nani mama?
Naitwa Jonisi ya Mgeni.
Wewe ni mshirika wa hili kanisa?
Ndiyo.
Unaizungumziaje siku ya kesho?
Tunamshukuru Mungu, yani tuna furaha sana. Tunamshukuru Mungu kwa jengo hili, Mungu ametusaidia. Amina.
Niko na dada hapa pia, na huyu dada nitakwenda kuzungumza naye, naye naona anapanga panga hapa viti. Tutazungumza naye tusikie anazungumziaje siku ya kesho ambayo ni siku maalum kabisa ya kumshukuru Mungu kwa hapa alikowafikisha. Dada, ujambo?
Sijambo, shikamoo.
Marahaba, unaitwa nani?
Naitwa Faida Tito.
Hongera sana, naona mnafanya maandalizi kwa ajili ya kesho.
Ndiyo, tuna furaha sana maana kesho kanisa letu linazinduliwa.
Wewe ni mshirika wa hili kanisa?
Ndiyo.
Una muda gani?
Na muda wa miaka 2.
Okay, unawaambiaje wale watu ambao wako nje pengine hawana taarifa kwa tukio la kesho, unawaambia nini?
Nawaambia wakaribie, wakaribie tumshukuru Mungu kwa pamoja.
Sasa Asante, ubarikiwe.
Amina.
Unanifikiri Bwana, waniwaza vyema sana, nahitaji kitu gani? Wewe wanitosha. Unanifikiri Bwana, waniwaza vyema sana, nahitaji kitu gani? Wewe wanitosha. Nipitapo majaribu katikati ya miiba, sitaogopa kwa kuwa unanifikiri. Shida zije au zisije, maisha bora au ya shida, mwisho yananikumbusha unanifikiri. Unanifikiri Bwana, waniwaza vyema Bwana, nahitaji nini? Bwana, wewe wajua hitaji langu. Unanifikiri Bwana, unaniwaza vyema. Ni nini hitaji la moyo wangu? Waweza fanya masumbufu ya dunia yasongayo moyo wangu, mwisho yananikumbusha unanifikiri. Shida zije au zisije, maisha bora.